Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo kwa upande mwingine tunaona shirikisho hili limeweza kutangaza ratiba kamili ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu mpya 2023 2024, ambapo ikumbukwe nchini Tanzania kuelekea katika michuano hii mikubwa tunakwenda kuwakilishwa na vilabu vinne, kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinatoa wawakilishi wanne katika michuano mikubwa inayotambulika na CAF. Sasa kwa upande mwingine nchini Tanzania kunako kombe la shirikisho barani Afrika tutakwenda kuwakilishwa na Singida Fountain Gate na Azam Football Club, ambapo ikumbukwe kwa sasa sheria ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika imeweza kubadilika, kwa maana kwamba Azam pamoja na Singida Fountain Gate watakwenda kucheza mechi moja moja, na mara baada ya hapo kucheza mechi hizo, kama wakifanikiwa kushinda home and away, basi matokeo kwa ujumla yataweza kuwapeleka timu hii moja kwa moja hatua ya makundi, kwa sababu ile hatua ya playoff ya raundi ya kwanza imeweza kufutwa. Kwa hiyo kwa sasa katika kombe la shirikisho kutakuwa na mchujo mmoja kisha hatua ya makundi. Lakini kunako ligi ya mabingwa barani Afrika nchini Tanzania tunakwenda kuwakilishwa na Yanga Sports Club ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC, huku tukienda kuwakilishwa na Simba Sports Club ambapo Simba msimu uliomalizika waliweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kufika mpaka hatua ya robo fainali na kutolewa na Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco. Sasa kupitia CAF wameweza kuitangaza ratiba ya kamili ya michuano hii, lini itakwenda kuanza na lini itakwenda kumalizika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka nchini Tanzania na unalifuatilia soka la Kitanzania, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment, wewe ni mshabiki wa timu gani na unaishabikia timu yako ukiwa maeneo gani? Shuka hapo chini ka comment kama wewe kweli ni mshabiki kindakindaki unayependa timu yako na unayetakia mema timu yako kuelekea katika michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kama wewe ni Al Ahly, kama wewe ni TP Mazembe, kama wewe ni Simba, kama wewe ni Yanga, kama ni Azam, kama ni Singida Fountain Gate, basi shuka hapo chini ka comment. Kumbukwe michuano hii tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 2023, basi tutakwenda kushuhudia mchezo wa ufunguzi wa michezo hii, ambapo mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Mkapa, ambapo utakwenda kumkutanisha bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambaye ni USM Alger waliifunga Yanga Sports Club, ambapo USM Alger watakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly walioifunga klabu ya soka ya Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Kwa hiyo timu hizi zitakwenda kukutana kwa ajili ya ufunguzi wa michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ratiba ya michuano hii ni lini itakwenda kuanza ni kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa preliminary round katika CAF Champions League basi utachezwa tarehe 18 na mpaka tarehe 20 mwezi Agosti 2023, na kwa upande mwingine tarehe 25 mpaka tarehe 20 Agosti 2023 itakuwa ni michezo ya marejeano, na mchezo ya raundi ya pili second preliminary round itachezwa tarehe 15 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9 2023, huku tarehe 29 mpaka tarehe 1 Oktoba basi itakuwa ni michezo ya marejeano. Na mara baada ya hapo group stage, tunaona kwa upande mwingine mechi ya kwanza group stage itachezwa tarehe 24 mpaka tarehe 26 mwezi Novemba 2023, na group stage hii mechi yake ya mwisho, yani mchezo wa sita wa group stage utamalizika tarehe 1 mpaka tarehe 3 ya mwezi March mwakani 2024. Kwa hiyo tunaona group stage itaanza mwishoni mwa mwezi Novemba na kumalizika mwanzoni mwa mwezi March. Na mchezo wa kwanza wa robo fainali utachezwa tarehe 29 mpaka tarehe 31 mwezi March, na mchezo wa pili wa marejeano wa robo fainali utachezwa tarehe 5 mpaka tarehe 7 April 2024. Lakini mchezo wa nusu fainali wa kwanza utachezwa tarehe 19 mpaka tarehe 21 mwezi April 2024, na mchezo wa marejeano wa fainali wa nusu fainali utachezwa tarehe 26 mpaka tarehe 28 April 2024. Lakini fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, fainali Ya kwanza ya kombe la shirikisho itachezwa tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi Mei na kumalizika tarehe 17 mpaka tarehe 19 mwezi Mei, kwa maana kwamba fainali itakuwa na home and away, huku fainali ya CAF Champions League mechi ya kwanza nyumbani itachezwa tarehe 17 mpaka tarehe 19 Mei na mechi ya marejano itachezwa tarehe 24 mpaka tarehe 26 mwezi Mei 2024. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo ratiba kamili ya lini michuano hii itakwenda kuanza. Kwa hiyo tunaona michuano hii itaanza kutimua vumbi mwezi Agasti tarehe 18 na kumalizika tarehe 26 Mei. Nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika michuano hii mikubwa, una nini cha kuishauri timu yako? Shuka eneo la comment hapo kwa comment. Asante, bye bye.